Ulisema kwamba tumeanza kuchelewa, lakini tumeona kwamba serikali imechukua mikakati, imefanya mambo mengi, kuna lockdown. Sasa hivi unafikiria kwamba serikali yako inashinda hivi vita ama mambo yako vipi kufikia sasa?
Kitu cha kwanza ni ya kwamba hii vita sio ya serikali. Hii ni vita yetu sisi wote. Na kushinda, kama tutashinda, itatokana na vile sisi kama Wakenya tutakuja pamoja na tutii yale masharti ambayo tumepatiwa na idara mbalimbali, haswa idara ya afya. Kwa sababu huu ni ugonjwa ambao huonekani. Huu ni ugonjwa ambao huwezi kunusa. Huu ni ugonjwa labda mimi niko naye, labda wewe uko naye. Kwa hivyo kushinda huu ugonjwa ni vile sisi wenyewe kama Wakenya tutafanya, tukitii mambo yale ambayo tumeambiwa, tusafishe mikono, tukae na tusikaribiane, tuvae hizi ambazo sisi zote tuko nazo, ya? Na ndipo tumesukuma tuone na tuhakikishe zimepatikana. Tukae manyumbani, tukisikia tuko wagonjwa, badala ya kuchanganyika na watu, tuende na tupige ripoti. Mambo haya ndiyo itaamua kama sisi kama taifa tutashinda hii vita kati ya corona. Hivyo ndivyo ningependa kusema.
Lakini kufikia sasa labda unaweza sema mara ya kwanza tuliposhuhudia haya na sasa hivi mikakati ambayo umeweka, wewe kama rais unaridhishwa?
Mimi naridhishwa kwa sababu kama ni mambo ya testing sasa tumeongeza idadi ya watu wale ambao wanakuwa tested. Sasa tunakaribia kila siku. Wakati tulianza na watu wachache, watu 10, watu 20, tukaenda tukafika watu 100 ambao wanakuwa tested. Sasa tunakaribia watu 1 ambao wanakuwa tested. Mbeleni tulikuwa tuna test peke yake hapa Nairobi, sasa tuna test Mombasa, tuna test Nairobi na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunaendelea kupanua hiyo testing kile ile ambayo tunaifanya katika taifa letu.
Aha.
Yapi? Sorry.
Na Mheshimiwa Rais, nami naitwa Bonnie Musambi kutoka KBC Radio Taifa. Kuna mikakati mingi ambayo serikali iliweka ili tupambane na COVID-19. Kwa mfano, hakuna kuingia wala kutoka katika baadhi ya kaunti na vile vile curfew. Sasa Wakenya wangependa kujua, baada ya muda ulioweka wa hiyo mikakati kukamilika, serikali ina mipango ya kuongezea muda zaidi?
Sitaki niseme na nijibu swali hiyo leo, lakini hii ni mambo ambayo tunaangalia kwa sababu kwa sasa wakati tunaongea tunaona sehemu zingine, na tutazitaja baadaye, nitakuwa na statement ambayo nitatoa baadaye. Kuna sehemu zingine ambazo sasa pia tumeanza kuona huu ugonjwa umeingia na umeanza kuzidi katika sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo siwezi kwa leo kuwaambia kama tutapanua ama tutasema sasa tumelift. Yote itategemea na zile results ambazo tumepata. Jana mmesikia for example tulikuwa na watu 15. Ha? Tukiendelea kupanua hatujui leo tutakuwa wangapi. Ha? Na sana sana vile mimi nasema ni ya kwamba jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumeokoa maisha. Hiyo ndio jukumu letu la kwanza. Kwa hivyo ile mikakati ambayo tutachukua italingana na yale ambao wataalamu watatuambia tunataka tufanye ndio tuokoe maisha. Kwa hivyo muda ukifika na unakaribia kufika na tunaendelea kujadiliana na hawa wataalamu, tutaweza kuambia Wakenya ile jukumu ingine ambalo tutaweza kuchukua wakati ukifika.
Na hapo hapo, Mheshimiwa Rais, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan unaanza na viongozi wa Kiislamu walikuwa na ombi kwamba muda wa curfew usogezwe mbele kwa sababu ya Ramadhan badala ya saa 1. Je, utakubaliana na hayo?
Ni vile tuliambia hata Wakristo wakati wa Easter, right? Huwezi sherehekea usipo na uhai.
Sisi tuwaheshimu dini zote na tunashukuru vile hata Wakristo wenyewe waliamua kusherehekea Easter, na tukasema mwaka huu kwa sababu ya hii janga tutasherehekea kila mtu awe pahali ambapo anaishi kwake nyumbani, tusherehekee pamoja kwa runinga, kwa maredio, kwa internet na kwingine. Mimi naomba wenzetu Waislamu wachukue msimamo huo huo wa kusema ya kwamba huu ni mwaka wa kipekee, na ukiwa mwaka wa kipekee lazima tusherehekee sikukuu zetu za kidini kwa njia ambayo haitahatarisha maisha. Kwa hivyo ningesema hivyo kwa haya. Ningesema tu wacha tukubaliane ya kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kuwa twafanya mambo kikawaida. Na vile Wakristo pia walisema tutatuliza sherehe zetu, na unajua Easter ni sherehe kubwa sana kwa Wakristo. Twajua Ramadhan pia ni sherehe kubwa kwa Waislamu, lakini mwaka ukiwa vile ulivyo, twasema wacha tutulie, wacha tufanye yale ambaye twatakikana kufanya, kutii dini zetu mbalimbali kulingana na sheria ambazo zilipo.
Rais, jina langu ni Vincent Atea kutoka Royal Media Radio Citizen, Jambo Kenya. Kufikia sasa tumeona serikali imetia bidii katika kukusanya hela kujaribu kuwasaidia wale ambao pengine hawajiwezi katika jamii. Lakini jambo kubwa ambalo wasikilizaji wetu wanauliza na Wakenya ni utaratibu wa hizo hela pengine kufikia wazee, hizo hela kufikia wale mayatima, hizo hela kufikia wale ambao wanazihitaji. Sijui ni utaratibu upi serikali imeweka kuhakikisha kwamba zitaweza kufikia ama misaada hii itafikia wale ambao wamelengwa.
Well, vile nilisema wiki iliyopita, tayari kama serikali tumetoa zaidi ya bilioni 8 sasa kuwafikia haswa wazee, walemavu na wale ambao wametoka family ambazo hazijiwezi. Na yangu ni kusema tutatumia zile taratibu ambazo ziko, lakini tuwasema kama kuna mtu ambaye anajua ya kwamba kuna haki pahali ambaye haijafanyika au mambo kama haya, tuwasema apashe habari, apashe habari kwa maofisa wa serikali ambao wako karibu na yeye, apashe habari kwa vyombo vya habari kama nyinyi, tuweze kujua, kwa sababu hela tumezitoa na tumezitoa kwa sababu ya hawa ambao wameathirika zaidi au ambao hawana uwezo wa kujisaidia wakati huu. Na hatuwezi kusema ya kwamba na hivyo ndivyo vita yetu kati ya ufisadi, ya kwamba hakuna watu wachache wachache ambao wataweza kufanya labda mambo ya kudhulumu wengine. Kwa hivyo tuwasema tutaendelea kuhakikisha pesa tumeitoa, lakini tuambie wananchi, mkiona labda kuna pahali ambapo mnaona makosa, pasheni habari kwa polisi, pasheni habari kwa viongozi wa serikali, pasheni habari kwa vyombo vya habari ya taifa, ndio tuweze kuelewa na tuweze kuchukua hatua kwa wale ambao watafanya nyuma ya kisheria.
Wajua kwamba kuna wale walikuwa wanaonelea kwamba kama taifa manake ni msaada na serikali inasaidia wengi, ingelikuwa vyema kama pengine Wakenya wote wangefikiriwa kuhusiana na msaada kama huu.
Hiyo ndio ukweli, na ndivyo uliona ya kwamba tulichukua pia sisi yule msimamo tulichukua kupigana na hii COVID. Hatukufuata labda yale wengine walifanya. Tukasema ya kwamba wale ambao wanajiweza hatuwezi na hatutaki kufunga na tuseme watu wote wakae manyumbani. Ndio wale ambao wako na uwezo bado wa kuendelea na kazi, haja tu wafuatilie zile sheria na vikwazo ambavyo tumepatiwa na experts wetu waweze kwenda kazi. Kwa sababu tunasema wale ambao wako na uwezo wa kufanya kazi nyumbani, fanyeni nyumbani. Wale ambao hawana huo uwezo wa kufanya kazi manyumbani, tuseme endeni kazi, lakini tufuate taratibu ambazo tumepatiwa. Na wale ambao wamelemewa kabisa, ile pesa kidogo ya serikali tuko naye, jameni tuwasaidie. Na hiyo ndiyo kuja pamoja kama Wakenya kuhakikisha ya kwamba tumeshinda hii vita ambayo iko mbele yetu.
Good morning, Rais.
Mimi naitwa Chris kutoka Milele FM, Itambe Milele.
Habari yako asubuhi.
Salama sana. Nataka tuzungumzie kuhusu wananchi ama mwananchi yule wa kawaida, haswa yule ambaye analipa kodi, rent tunavyozungumza. Wewe kama rais ulisema kwamba landlords, wamiliki wa nyumba, wazingatie hali ilivyo sasa hivi na wasikize wale tenants wao. Lakini tunavyozungumza tumeona video zikitrend, picha zikikuwa katika mitandaoni, landlords wakievict watu, kuna wengine hata wanaondoa mabati ya nyumba, wengine hata wanaondoa dirisha na milango. Jana nimekuwa nazungumza na landlord fulani ambaye alikuwa ana print eviction notice kwa wapangaji wake, anawaeleza kwamba kama hauna uwezo wa kulipa usikae kwa nyumba yangu, ondoka. Yule Mkenya wa kawaida utamweleza vipi, na yule landlord pia unaye pia kumweleza?
Nataka niseme hivi, na ndipo nilisema kwangu mimi na nikasema huu ni wakati mgumu kwetu sisi wote, na nikasema yastahili sisi kama binadamu, kama Wakenya, lakini kama binadamu tuwe na huruma kwa wenzetu ambao wako katika shida hii. Na ni malandlords wengi wameamkia na wamechukua hatua ya kusema twajua kwamba wenzetu wako na shida, na wamesema sisi hatufukuzi mtu kwa manyumba zetu kwa sababu tunajua yale ambayo yako mbele yetu. Na wamefanya kwa sababu hii ni mali ya wenyewe, sio mali ya serikali, ni mali ya wenyewe. Alright? So sisi tumeplead ya kwamba tafadhalini tuwe watu ambao wana huruma kwa wenzao, na tuchukue nafasi hii ya kujionesha ya kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu, ya kwamba tuko na hiyo utu na hiyo huruma kwa wenzetu wakati huu mgumu. Lakini hatuwezi tukaweka sheria kwa sababu twasema hii ni mali ya wenyewe. Sisi kama serikali twafanya yale ambayo tunaweza kufanya. For example, nimesema ya, kwa ile idara ambazo ni za serikali, nimeambia watu ya Kenya Power hakuna mtu yeyote atakatiwa stima yake wakati huu. Hiyo naweza kufanya kwa sababu hizi ni idara za serikali. Naweza kuambia na nimewaambia, msiwahi kukata stima, msiwahi kukata maji kwa nyumba za watu wakati huu. Na hiyo mimi kama rais naweza kusema kwa sababu hizi ni idara za serikali. Lakini ikija ni mambo ya watu binafsi, naweza tu ni kuombe ya vile tunaweona Wakenya wengi wakijitokeza ya kutoa msaada kwa wenzao ambao wamewakaribia, kutoa vyakula, kutoa hizi masks, kutoa mambo kama hayo, ni kujitolea kusaidia. Ndio nilisema hata nyinyi wenye manyumba, mwenye kukodesha, tafadhalini wenzangu, ya Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi wote tuwe watu wa huruma kwa wenzetu, ya? Na hakuna wakati kama huu wa kuonesha hiyo huruma na hiyo understanding kwa wenzako.
Bado Rais, tena kwangu Ghost Mulee kutoka Radio Jambo, kitengo cha Patanisho. Kuna hizi habari ambazo tumepokea. Kenya ni rafiki mkubwa sana wa nchi jirani, na kuna baadhi ya Wakenya ambao labda wana matatizo kule China. Tumeona Waafrika wengi na Kenya. Nyinyi kama wafanyabiashara na China, je, ni mikakati gani serikali itachukua labda kusaidia Wakenya ambao labda wamekwama kule nje, kwa sababu wengi walikuwa labda wanataka kurudi, lakini wanasema kwamba hawana nauli, hali ngumu, wamefukuzwa majumbani kwao. Sijui serikali inafanya vipi?
Mambo haya tunayangalia on a case by case basis na kulingana na umuhimu na haraka ya yale mambo yalipo mbele yetu. Na tumesema twajua kuna wengine ambao wamekuwa stuck na walikuwa huko kwa biashara halali kama ama kwa kutibiwa, kama wale ambao for example wako India. Tunafanya ranking yetu, tunasema kwa sababu ni wengi, tuko na Wakenya ambao wako India, wako China, wako United Kingdom, wako America, wako katika nchi nyingi, wengine walikuwa South Sudan, na kila area tunajaribu kuona ni kwa njia gani tunaweza kuwasaidia ndio hawa watu waweze kurudi manyumbani, na pia kwa wakati huu ni kwa njia gani tutasaidiana na serikali za nchi ambazo walipo kuhakikisha ya kwamba watu hawa wametunzwa kwa njia ambayo inatakikana, right? Na ile shida ambayo iko haikumbi tu wa Kenya. Mumeona hata kuna wengi Ambao ni wa Uingereza ambao wamekuwa caught up in South America, wamekuwa caught up in India, wamekuwa na hawa wametoka nchi kubwa, lakini bado wako na hiyo tabu ya kujaribu kurudi makwao. So sisi na uwezo wetu twajaribu kuona tutasaidia watu wetu ambao wako nje kwa njia gani, na ndipo tunasema kama uko na uwezo tunapanga kwingine. Kulikuwa wale ambao walikuwa caught up upande ya Dubai, yeah? Na tukasema wacha tuone hawa wako na ndege, labda vile twaweza tupange watu walipe ile kidogo wako naye warudi. Na tutaendelea kufanya hivyo kwa wote wale ambao wako caught up katika nchi mbalimbali. Lakini tuseme kwa ukweli, hakuna ndege ambazo zinatembea leo, hakuna meli za wananchi ambazo zinatembea leo. So kupata hizo nafasi inakuwa ni kweli ni ngumu mpaka wakati tutaweza kurudi normal state of affairs. Kwa hivyo yetu ni kusema tutaendelea kujaribu kulingana na uwezo ule ambapo tuko nao.
Mheshimiwa Rais, ni Bonnie Musambi tena kutoka Zinga Radio Taifa. Kuna kampuni nyingi sana ambazo zimelemewa upande wa biashara na zimeamua kukata wafanyikazi wake asilimia fulani. Kampuni nyingine hata zinakata 50% ya mshahara, nyingine hata zinafuta watu. Hisia zako ni zipi kama rais mpenda taifa kuhusiana na jambo hilo?
Ni kweli, na ndipo uliona tukisema ya kwamba kitu cha kwanza ambacho tulifanya wakati tulisema tunaenda sisi partial lockdown ya majioni, tukasema tuanze na yale ambayo tuko na uwezo wa kufanya. Tukasema tutakata kodi kwa wale ambao wanalipwa riziki ya chini ndio tuweze kuwasaidia. Tukasema tuende na tukate income tax pia ndio tuweze kusaidia makampuni mbalimbali. Tukasema tuende na tukate VAT na ndio watu wawe na uwezo zaidi wa kujisimamia. Hiyo sio kusema ya kwamba hakuna sekta zingine zetu ambazo zimeumia zaidi kama sekta za utalii, mahoteli, mikahawa, ya, na wengine ambao kwa sababu ya ukosefu wa biashara wamesababisha watu yao wote labda kwenda manyumbani. Hii ni kitu ambayo tunashughulikia kama serikali, na tunataka kuona ni mikakati gani tunaweza kufanya ya kuhakikisha ya kwamba hizi biashara zimeweza kurudi tena na ndio wananchi waweze kurudi kwa hayo makazi. Na ndipo mimi naendelea kila siku kusisitiza ile jambo nasema kila wakati, jameni wa Kenya, tuko na shida, na hii vita haitashindwa na mtu mmoja ama serikali peke yake, inatuhitaji sisi wote. Kwa hivyo mimi naona vibaya sana wale ambao wanaenda kando na kukataa kutii sheria ambazo zitatuwezesha kupambana na kumaliza hii jangwa kwa muda mfupi, ndio tuweze kurudi hali yetu ya kikawaida. Na ndipo naendelea kusii kwa Wakenya wenzetu, jameni, tutii ile masharti ambayo tumepatiwa, ndio tuweze kwa muda mfupi kupambana na haya, na ndio hawa wananchi wetu, hawa Wakenya wenzetu ambao sasa waangamia kwa sababu biashara zao zimefungwa, waweze kurudi kazi, waweze kujitegemea, waweze kujisimamia tena. So yangu ni kusema tutaendelea, nimekuambia ile mikakati tuliweka hapo awali, tunaendelea kuongeza haswa vile nimesema, hata ile pesa tumetolea wale ambao wameathirika sana, lakini pia kuna hawa ambao kwa ukweli wameambiwa wakae manyumbani kwa sababu biashara zile walikuwa wanafanya kazi kati zao zimefungwa. Na tutaendelea kuangalia ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia, lakini njia kubwa ya kuwasaidia wao ni sisi wenyewe kutii yale ambaye tunaambiwa, ndio tupambane na hii jangwa, na kama Wakenya tuweze kurudi pahali ambapo tulikuwa na tuweze kurudisha makazi yetu.
Rais Vincent Atea kutoka Radio Citizen Jambo Kenya, hapo mahala pa nidhamu na kutii sheria. Jana kumekuwa na taarifa kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanatoroka kwenye maeneo ya quarantine. Na unasema kwamba tunahitaji kutii sheria kama hizi, na wakiulizwa wengine wanasema kwamba gharama ya kukaa kwenye quarantine kidogo iko juu. Sijui Rais hapo utasemaje?
Wajua kuna group mara mbili.
Na tumesema kuna wale ambao wamewekwa kwa quarantine kwa sababu walikuwa wametoka nje. Na kwa sasa tungekuwa na wachache sana huko kwa quarantine, kwa sababu ile group ambaye sisi tulikuwa tunategemea kulinda ni wale ambao walikuwa wametoka nje. So tulikuwa tunasema wale wako na uwezo walikuwa wanaenda mahoteli kadhaa ambayo tulikuwa tumetenga, wale ambao hawakuwa na uwezo tulikuwa tumewapatia pahali ambapo walikuwa wanakaa bila malipo. Lakini tuko na grupu ingine. Tuko na grupu ingine ya wale ambao wanashikwa bila kutii sheria. Wewe umeshikwa kwa sababu ulikuwa unatakikana kuwa unafanya self quarantine, umekataa, umeshikwa ukirandaranda huko nje. Kwa nini sasa wewe uwe mzigo wa Mkenya ule ambaye anatii sheria? Tunaelewana? Ya? Kwa nini sasa wewe uwe, wale wengine wameshikwa, wamevunja curfew, wameshikwa wakiwa sehemu mbalimbali. Kwa nini wewe uwe mzigo wa Mkenya ambaye anatii sheria? Tungependa kwanza kusaidia wale ndugu yangu hapa alikuwa anasema, mbele ya kusaidia wewe ambao umewekwa kwa quarantine kwa sababu ulikosa kutii ile sheria ambayo inatuwezesha kupambana na hii jangwa. Kwa hivyo for those ones, hata wale tuliona wakitoroka tutawapata na watarudi na wataendelea mpaka watamaliza kipindi chao cha quarantine. So mtu asione ametoroka ameshinda. Haja, tunakujua na tutakupata na utarudi pale pale.
Rais, kidogo kabla nimpishe mwenzangu kutoka Milele, na swali lingine tu ambalo nilikuwa nataka kuangazia, mojawapo wa ajenda zako kuu ni afya, na hali ilivyo kufikia sasa, ukiangalia hali ya afya ilivyo nchini, imedhihirika wazi kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi katika sekta ya afya, manake hospitali nyingi, ICU tumeangalia vitanda na kadhalika. Je, hii ajenda yako itaweza kutimia?
Mimi naamini tutaweza kuitimiza, kwa sababu naweza nikuambie kwa muda huu ambao tuko na nyinyi hapa, pahali ambapo tumefika, hatujafika pahali tunataka kwenda, bado tuko na kazi nyingi, lakini pahali nchi yetu ya Kenya imefika, tuko mbele zaidi hata ya nchi ambazo zimetukaribia hapa, na tutaendelea kusisitiza ya kwamba tunataka pia kwenda hata juu zaidi. Mimi naweza kukuambia kuna kaunti zetu zingine ambazo ziko na nafasi ama mahospitali na equipment za mahospitali kushinda hata nchi zingine. Kaunti moja, si mimi sisemi nchi ya Kenya, kaunti moja. Ya? Na hii ndio ukweli. Hatujafika pahali ambapo tunataka, lakini kwa ukweli we have made major strides, na tutaendelea, kwa sababu mimi naamini mambo haya ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wana uwezo wa kujisimamia mambo ya afya, mambo ya chakula, right? Na ile Big Four agenda yetu hiyo bado itaendelea kuwa msimamo wangu na mwelekezo wangu kama rais wa hii jamhuri kwa muda ambapo niko nao, na nitaendelea. Hii ni issue ambaye hakuna mmoja wetu angetarajia, so lazima tupambane naye, lakini bado tunaelekea na bado tutaendelea na ile ajenda yetu ya kuhakikisha ya kwamba zile ajenda zetu nne kubwa za taifa, Mwenyezi Mungu akitujalia na tufanye kazi ile ambayo tunafanya, tutaweza bado kuzitimiza.
Mheshimiwa Rais, Chris Debez kutoka Milele FM, Itambe Milele. Ningependa tuende shuleni. Wewe mwenyewe umesema kwamba kuna sekta mbalimbali ambazo zimeathirika kwa sababu ya virusi vya corona. Tukiangazia utalii, lakini pia shuleni, elimu pia kidogo kumekuwa na mkanganyiko kidogo pale. Hivi sasa wanafunzi wanasoma kupitia runinga, kupitia televisheni, kupitia internet, lakini kuna asilimia fulani ambao hawana uwezo wa kufikia runinga, internet, labda redio. Tutawasaidia vipi Mheshimiwa Rais?
Tunaendelea kuona ni kwa njia gani tutaweza, kwa sababu vile nimesema na tunashukuru stesheni zetu mbalimbali ambazo zimekubalia na zinatusaidia kama serikali kuweka hizo programs ambazo zinasaidia watoto wetu ambao wako nyumbani waweze kuendelea na masomo yao. Na vile sasa, na ile jukumu kubwa tuko naye sasa sana sana ni ya kuhakikisha ya kwamba haswa wale watoto wetu ambao wanatarajia kufanya mitihani yao wataweza kufanya hiyo mitihani kwa njia gani. Na Wizara ya Elimu sasa wanaendelea kuangalia ile mikakati tutaweza kuweka haswa wakati tutavuka hii shida ambayo tuko naye. Na nafikiri hivi karibuni tutakuwa tunatoa taratibu ya vile watoto wetu wataweza polepole kuanza kurudi kwa mashule, na ile taratibu ambazo tutaweka ndio wale ambao haswa, kwa sababu hawa ndio we are most concerned about, yeah? Wale ambao wanafanya mitihani watafanya hiyo mitihani kwa njia gani, na huo muda ambao wamepoteza wakiwa manyumbani wataweza kucatch up kwa njia gani. Lakini hivi karibuni tutakuwa na wakati ya kuongea zaidi kuhusu vile hawa watoto wetu tutawasaidia, haswa vile nimesema wale ambao wanafanya mitihani yao mwaka huu ni kwa njia gani tutahakikisha ya kwamba wameweza kucatch up yale ambayo wamepoteza wakati huu tumekuwa tukipigana na hii jangwa.
Kwa hivyo kufikia sasa, just to make it clear, Mheshimiwa Rais, kufikia sasa bado mitihani itaendelea jinsi ilivyopangwa.
Kufikia sasa mitihani lazima itaendelea, lakini lazima tujue itakuwa lini, itakuwa na itafanywa namna gani. Hiyo lazima, ndio nimesema wakati wake ukifika tutakuja to elaborate in more detail vile tutaweza kuhakikisha ya kwamba mambo hayo yameweza kufanyika na watu wasipoteze au to reduce ile nafasi ya watoto wetu kujitayarisha kwa hiyo mitihani.
Shukran.
Labda mtukufu Rais sana, Jacob Gosmle kutoka Radio Jambo, kitengo cha Patanisho. Nilishukuru sana juzi ulikuja mechi ya FC na Gor Mahia na mimi ni mwanaspoti. Sasa na nikashukuru sana wasanii uliweza kuwatengea kitu. Sasa sisi kama wanaspoti haswa kitengo cha kabumbu, unajua KPL imeathirika sana na haya mambo. Sijui ni mikakati gani labda unapanga kwa wanaspoti hapa nchini.
Well, tuwasema ya kwamba kwa muda huu tumesema watu watulie manyumbani na michezo mingi imewekwa kando. Nafikiri I will just join kama vile tulikuwa tumeongea juu ya wale ambao wamepoteza kazi kwa sababu ya mahoteli na mikahawa na mambo mengine kufungwa, na hawa wenzetu pia, hata hawa sekta yao ni moja ambaye imeathirika vile ya hawa wengine, na tutaendelea kuona ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia wakati tunapanga haswa wakati ya kujitokeza kwa hii jangwa. We want to say hatutaki kuacha Mkenya yeyote nyuma. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tumesaidia wote kulingana na uwezo wetu kama nchi, kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako na tabu tumeweza kuwaokoa kwa njia moja ama ingine. Kwa hivyo hata wanaspoti wetu hatujawasahau, na tutaendelea kuona haswa kupitia Sports Fund na mambo mengine ni kwa njia gani tutaweza pia kuwashikilia na kuwasaidia wakati huu mgumu ambapo hawana uwezo wa kuendelea na yale ambao wanafanya kikawaida.
Mheshimiwa Rais, Bonnie Musambi kutoka Zinga, Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Nafurahi umesema kwamba the Big Four agenda zitaendelea licha ya changamoto ya COVID-19, na mojawapo ya ajenda hizo ni food security. Wakati huu Wakenya wengi wana wasiwasi kuhusu chakula. COVID ikiendelea tutakuwa na chakula, lakini ajabu ni kwamba kuna wakulima ambao wana vyakula vya kutosha nyumbani, lakini wanashangaa vitanunuliwa na nani? Labda serikali ina mikakati ya kununua vyakula kutoka kwa wakulima, mahindi na kadhalika, na hapo hapo serikali yako ina mikakati ya kuanzisha food banks kama vile tumeona katika baadhi ya mataifa.
Sisi tunaendelea kununua na tunaendelea na ndipo nataka nirudie yale niliwaambia ya kwanza. Ndipo sisi kama taifa tulisema ya kwamba we don't want to go for a total lockdown. Na hata wakati huu ambapo tunaongea, right, masoko yetu bado yaendelea. Chakula bado iko kwa masoko na wananchi wako na nafasi ya kuingia na kununua.
Bado tunaendelea na mikakati yetu ya kupatia wakulima wetu fertilizer wachukue nafasi ya hii mvua waweze kuendelea na ukulima wao. Bado na hawa ni wakulima wa mahindi, ni wakulima wa mchele. Bado tunaendelea kuhakikisha ya kwamba like I'm saying, fertilizers bado ziko available na market chains zimeendelea. Pia tulisema wakati tulifunga, tulisema one of the essential services ambazo wako na ruhusa ya kuendelea ni wale ambao wanabeba mizigo kutoka mashambani kulete kwa soko. Kwa hivyo as far as I'm concerned, mimi naona ya kwamba bado tunaendelea kushikilia ile barabara yetu ya kuhakikisha tuko na food security. Wakulima wetu bado wako kwa mashamba. Juzi hata wakulima wetu wa kahawa tumepatia na tumehakikisha ya kwamba tumewasaidia na fertilizer kwa mara ya kwanza ndio waweze kuendelea na huo ukulima wao. Tunataka kuanza mambo hata ya pamba upande ya kule Kerio Valley na kwingine. Tumeanza hii BT cotton ambaye sasa hiyo itapatia wakulima wa sehemu hiyo nafasi kubwa zaidi, right, ya kuweza kukuza pamba, right? So vyakula na mimea pia ya kupeleka kwa soko na ya kuuza. We have not abandoned agenda yetu ya kuhakikisha ya kwamba agriculture continues to play a pivotal role katika mikakati yetu ya serikali na katika agenda yetu ya Big Four ile ambayo tunaelekezea.
Vincent Atea kutoka Radio Citizen. Rais, kuna jambo ambalo kwa hivi sasa, manake COVID-19 ni jambo la ulimwengu, na kwa hivi sasa kumekuwa na ile vuta ni kuvute kuhusiana. China ni rafiki yetu kibiashara kama taifa, Marekani ni rafiki wa Kenya katika maendeleo na biashara kimataifa, lakini kwa hivi sasa tunaona kwamba kuna baadhi ya vuta ni kuvuta ambayo inaendelea, na katika baadhi ya mataifa hata Afrika kuna baadhi ya mataifa ambapo wananchi unapata wanaleta uhasama kati ya Wachina na wenyeji, lakini sisi kama taifa tutasimama vipi na hawa washirika wetu wa kibiashara?
Mimi nasema hivi, sisi tuko na shida ya jangwa ambaye haikuwa au haikuanza hapa kwetu Kenya ama kontinenti letu la Afrika. Na mimi msimamo wangu wa kwanza ni ya kwamba sisi hatutaingia vita kati ya wao ambao wametuletea hii shida ati tuchukue upande huu ama upande ule. Sisi jukumu letu la kwanza ni kusaidia Wakenya wenzetu hapa Kenya, na sisi tutasaidiana na yule yeyote ambaye ako tayari kuungana pamoja nasi kupambana na hii jangwa, na haswa yule ambaye ako tayari kuungana nasi wakati tena wa kufufua uchumi ambao umezoroteka kwa sababu ya hii jangwa. So mimi sitaingilia ati mimi niko upande huu ama upande ule. Mimi niko upande ya Wakenya, mimi niko na pamoja na wale ambao wataungana na sisi kuhakikisha tumepambana na huu ugonjwa na baada yake tumeshirikiana kupanua na kurudisha uchumi wetu pahali ambapo ulikuwa. Kwa hivyo hii vita kati ya hawa, I find it very unfortunate, na sisi kama Kenya hatutaingilia. Sisi hatuna haja na vita ya wenyewe. Sisi haja yetu ni wananchi wetu, ni uchumi wetu, ni taifa letu.
Hapo kwa uchumi, kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba kabla hali kama hii kutokea, uchumi wetu tulikuwa tunang'ang'ana kuufufua, lakini sasa biashara inafunga na kadhalika, na pia madeni ambayo taifa liko nalo. Baada ya haya yote, tuna uwezo wa kuinuka kiuchumi.
Mimi sina shaka ya kwamba tuko na huo uwezo. Mimi sina shaka, kwa sababu hata hapo awali watu walikuwa wanasema tuko na huu mzigo tu. Hakuna siku moja taifa letu la Kenya limewahi kukosa kulipa deni yake. Hakuna siku hata moja sisi tumeshindwa kulipa mishahara ama kuendelea na miradi yetu ya maendeleo. Kwa hivyo mimi sioni shida ya kuweza kurudi pahali ambapo tulikuwa. Ile mimi sitaki kuingilia ni hizi arguments, kwa sababu ukisikia huyo Amerika wanasema oh, hizi nchi ziko na shida, kwa sababu sisi hakuna siku moja mmetuona tukiandikwa pahali ya kwamba tumeshindwa kulipa madeni yetu. Hakuna siku ambayo umesikia tumeweza kufunga hii ama ile kwa sababu tuko na shida ya uchumi. We have been moving on very successfully, na mimi sina shaka ya kwamba tukishamaliza huu mkondo, na bado mpaka sasa hata tukipigana na hii jangwa, hii ugonjwa, bado tunaendelea sisi wengine Kuweka ile mikakati ambaye tutachukua baada ya huu ugonjwa kuisha, kuhakikisha ya kwamba uchumi wetu umerudi.
Mheshimiwa Rais, Chris the Base kutoka Milele FM kwa mara nyingine. Kwanza naomba upokee salamu kutoka kwa wasanii. Wasanii wanakusalamia sana.
Mimi nawasalimia. Naona niligongwa nikiambiwa ya kwamba lakini hiyo ahadi, by the way, haikuwa ahadi ya COVID.
Yes sir.
Kama mweza mkumbuke, tulitoa ahadi hiyo, nikasema in January tukiwa Mombasa, nikasema kitu kimoja ambacho ningependa tuhakikishe tumefanya baada ya miezi 4, 100 days ile nilisema 100 days target. Moja yake ilikuwa ya kwamba tutasaidia wasanii ile pesa ambao wanaimba wanafanya, badala ya ingie mifuko ya wengine ingie mifuko yao.
Okay.
Ikawa tu mimi natangaza pamoja na mambo yale mengine ya COVID, nikasema imetoa pesa ya serikali kupatia wasanii. Hiyo sio pesa ya serikali, hiyo ni pesa yao.
Okay.
Kulingana na ile ahadi ambayo tulitoa, na tutaendelea kuwasaidia waweze kuendelea, na tuhakikishe ya kwamba haki itafanyika, pesa ya wale ambao wametoa akili zao, talanta zao, kuimba nyimbo na kufanya mengine, itaingia mifuko ya hawa vijana, sio mifuko yenu nyinyi watu. Nyinyi ndio mnacheza cheza muziki yao na hamuwalipi. Sasa tumehakikisha ya kwamba mtawalipa.
Mheshimiwa Rais, unajua wasanii wengi wamekuwa wakiniambia jamani, ikiwemo Jalango ambaye yuko kwa studio sasa hivi. Ananiambia hebu muulize rais hiyo pesa itafika vipi kwa mfuko, haswa ile milioni 100 ambayo ulikuwa umetenga.
No, hiyo mikakati tumeweka iko pamoja through the wizara ya ICT, yeah? Ambao ndio wameweka radio stations, TV stations, wale wa Safaricom na ile mtandao yao ya Sikiza na wengine. Hawa ndio wameweka the system together na association hii ya musicians, na hawa wako na ile taratibu ya vile hiyo pesa itagawiwa hawa wasanii wote kulingana na ile taratibu wako naye. Na nafikiri nitaambia Waziri Mucheru ambaye ako huko kwa ICT akuje wakae na Jalango amueleze hii ndio taratibu ambazo tumeweka.
Okay. Mheshimiwa Rais, labda tu nikimalizia, tunazungumzia kuhusu ile mass testing ambaye serikali imesema itaanza very soon. Labda mikakati ni yapi ili tuhakikishe kwamba inafanikiwa na Wakenya wako na nini ya kufanya kuhakikisha kwamba pia Mkenya anapata kupimwa na kila kitu kinaenda salama?
Tutafanya mass testing but targeted testing.
Okay.
Alright? Tunataka haswa kwenda sehemu amba tuseme estates ambazo tumeona ya kwamba kuna wengi ambao wameambukizwa ambao wametoka estate fulani. So tutaanza hiyo, ndio itakuwa targeting. Ama tuseme tunataka kutarget wafanyikazi wetu wa afya, yeah? Na sasa ni kama tumefanya mass testing kule KPA kwa sababu huko pia ni pahali ambapo tumepata wachache na ambao wako na hiyo problem. So mass testing yetu itakuwa ile targeted mass testing, na nafikiri vile mimi nimesema nitawachia hiyo wataalamu wale ambao wanafanya hiyo kazi wataweza waambie hivi ndivyo itafanyika, lakini tayari tumeanza. What we need to do now ni kuscale up, na nafikiri by hata weekend hii tutakuwa tunafanya an average ya watu 2,000 kwenda juu kutoka hii weekend. But yetu mass testing ni ile targeted mass testing kulingana na pahali ambapo tumeona ugonjwa ukiwa mwingi.
Shukrani.
Mtukufu Rais, kwa swali langu labda la mwisho, unajua katika kabumbu tunasema offside, lakini si offside sana kwa sababu sisi ni nchi ambayo tunategemea utalii na mbuga zetu za wanyama utapata kwamba zinatuletea pesa kubwa sana. Juzi nimesoma katika gazeti kwamba mbuga ya wanyama ambayo ni ya kipekee duniani ya Nairobi National Park, kuna hoteli ambayo inataka kutengezwa pale, na sisi kama Friends of the National Park tunajua kwamba labda itakuwa gazetted wakati wa COVID, hatuwezi tukaungana sote. Sijui kama hii inaweza ahirishwa mpaka tumalize hii ama itakuwa gazetted, kwa sababu ni swala mimi linaniuma, kwa sababu nashinda kwa ile mbuga karibu kila wiki. Sasa hoteli ikitengezwa pale, sijui kama itainterfere ama mambo yatakuwa vipi.
Sina details exactly, lakini kwa sababu umeniuliza hiyo swali, wacha niangalie na nitahakikisha ya kwamba kama kawaida, kama serikali tutaweza Kuhakikisha ya kwamba we have had stakeholder involvement na decisions zote ambazo zitachukuliwa. So siwezi kuongea specifically juu ya hii kwa sababu sio mimi nahusika, lakini kwa sababu sasa umenieleza, nitajaribu niulize na nihakikishe ya kwamba tuko na sufficient stakeholder involvement mbele ya decision yoyote kuchukuliwa.
Asante sana Rais.
Mheshimiwa Rais, Bonnie Musambi tena kutoka Radio Taifa. Swali la mwisho, lakini nitauliza mawili. Mimi natokea Kitui kule kwa Kikotech ikiongozwa na Her Excellency Madam Charity Kaluki Ngilu. Unaweza sema tangu Kikotech ianze kutengeneza maski, Kenya imesaidika vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawajapokea mask kutoka Taita huko ndani na kwengine. Na mwisho kabisa, labda ni changamoto ambazo mnakumbana nazo kama serikali katika vita dhidi ya coronavirus.
Ya kwanza tumeanza na tulianza na kusema ya kwamba tulete hii vitu kutoka nje, lakini baadaye tukaona ya kwamba tuko na uwezo katika viwanda vyetu mbalimbali kutengeneza hivi vitu. Na nataka kumshukuru Mama Charity Ngilu kwa sababu alichukua nafasi hiyo kusema ya kwamba wataanza kutengeneza hiyo masks. Na kuna kampuni zingine mingi ambazo zinatengeneza hizi PPEs ambazo madaktari wetu wanahitaji, ambao wanatengeneza pia hizi masks ambazo tunavaa, na tunaendelea kuhakikisha na kuwauliza waendelee kuzishona na ndio ziweze kuwa as widely distributed as possible. Tumekubaliana for example na magovernors ya kwamba juzi, kwa sababu hiyo ilikuwa shida moja, ya kwamba badala ya kusema watagojea waende wanunue kule KEMSA, tumewapatia nafasi sasa magavana waweze kwenda direct huko kwa hiyo factory ya Kitui, waweze kwenda kwa zile factory ambazo ziko kule EPZ, waweze kwenda kwa factory ambazo ziko Nakuru na kwingine, wanunue directly na ndio waweze kusambaza hizi masks kwa wananchi wao. Kwa hivyo hiyo mikakati tumeweka ya kuhakikisha ya kwamba as many people as possible are able to access hizi masks, na tutaendelea kufanya hivyo. Ya pili, nafikiri changamoto kubwa zaidi ni ile ya watu kurahisisha yale ambao kama nchi tunapitia, taking light mambo yale ambayo yako mbele yetu, na unaona watu deliberately kukosa kutii na kuambia wengine hamna shida, hamna shida. Na tabu ni ya kwamba wengi ambao unaona wakifanya haya ni wale ambao wako na uwezo, ya? Ndio wanaendelea kusambaza mambo ambayo ni ya kupotosha na sio ya ukweli. Badala ya kufocus watu on how we shall deal with this, ndio wanapotosha kusema sisi tunaenda, unasikia tunaenda. Na ndipo tumesema ya? Watu kama hao, watu ambao wataendelea kukosa kutii sheria ni kama wale ambao ulikuwa unaniuliza hapo awali. Ukishikwa, ukivunja hizo regulations, mimi nimesema ya kwamba hakuna haja ya kukupeleka kwa polisi. Polisi wako na kazi nyingi ya kutulinda sisi. Wakiwashika hawa, waende wawaweke huko kwa quarantine, wakae huko siku 11, wakivunja tena waongezewe siku nyingine 11, kwa sababu lazima tuwe watu ambao watafanya yale ambayo itatakikana kutusaidia sisi wote kuweza kurudisha nchi yetu katika rutini ya kazi. And we cannot have a few people wawe ndio wataturudisha sisi wote nyuma, ya? Kwa hizo tabia mbaya ambazo wanajaribu kuendelesha. So I think hiyo ndio changamoto moja kubwa. Ingine of course ni ile ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuendelea kupata ile equipment mbalimbali ya testing na mambo mengine, haswa wakati huu ambapo ndege hazitembei, hakuna njia nyingi ya kuleta mizigo. So hiyo pia ni changamoto. Vile pia mizigo yetu, unajua kama taifa pia sio utalii peke yake ambao ndugu yetu alikuwa anataja hapa, lakini pia tunategemea soko za nje, wale ambao wanatuma maua, wale ambao wanatuma mboga ambazo zinakuzwa katika sehemu mbalimbali Kenya hii, Naivasha na kwingine, ambayo inaandika watu maelfu. Hiyo mizigo itaweza kuendelea kuuzwa huko kwa njia gani? Hiyo ni kati ya shida mbalimbali ambazo of course tuko nazo.
Rais Vincent Atea, Radio Citizen, swali la mwisho linaangazia hapo kwa hizo changamoto. Kuna mataifa mengi ya Afrika yametoa wito kwa wafadhili wa hisani waweze kuwasaidia kifedha kukabiliana na janga hili la COVID-19. Vile ulisema sio shida yetu, ni shida tuliletewa. Sijui kama Kenya tunahitaji pia msaada na ufadhili wa kimataifa. Namba mbili, hapo hapo kwa ufadhili, kuna Wakenya sasa hivi makampuni yanachanga, yanatoa hela, watu wanatoa vitu, mask na kadhalika. Lakini tatizo letu, na wewe kama rais umeonekana kuzungumzia kidete waziwazi kuhusiana na ufisadi. Kuna Wakenya wanahofu, wanasema kwamba tunachanga pesa tu, lakini zitaliwa, zitapotea. Pengine tu msimamo wako, manake mara nyingi kumekuwa na tatizo haya, nia ni nzuri, lakini pesa hupotea tu.
Niseme kwanza kwa wale wafadhili wa hapa kwetu, ya, ambao wamejitolea kibinafsi kwa njia ingine ama ingine kusaidia wenzao. Sisi tumesema ya kwamba wenyewe watatuambia ni kwa njia gani wangependa hiyo pesa itumike. Wenyewe watahusika kuhakikisha ya kwamba hiyo pesa ambayo wametoa au hiyo mali ambayo imetolewa imefikia kwa wale ambao wangependa wafikiwe na hiyo ama huo msaada. Sisi kama serikali kazi yetu itakuwa tu kuliaise. Tukasema hatutaki kuona ile shida tuliona for example in Kibera, watu kwenda tu bila mpango, ikakuja ikatuletea shida. Tukasema kama serikali hawa wafadhili wote, hawa wote ambao wanatusaidia wako na haki ya kusema hii hela, hii mizigo ambayo nimetoa ningependa iende pahali fulani, itumike kwa njia fulani. Tumesema hawa ndio wataamua wenyewe, sio sisi kama serikali. Sisi njia yetu itakuwa kuwasaidia kupanga, ndio tusiwe na confusion wakati ya kupatiana those goods. Kwa nchi za nje, sisi kama Kenya pia tumeweza kufaidika kwa sababu unajua ya kwamba wale G20 walikutana na wakasema ya kwamba kwa nchi zote za Afrika na zingine kutakuwa na moratorium ya muda wa mpaka mwisho wa mwaka. Hakuna nchi ambayo itaagizwa ilipe principal ama ilipe interest. Sisi kama Kenya tumefaidika kwa hiyo. Tunaendelea na majadiliano yetu bilateral, nchi kwa nchi. Hata leo afternoon pia tuna mkutano mwingine. Unajua Kenya ni part of a bureau ya African Union. So chairman wetu saa 10, no, saa 8 leo tutakuwa na mkutano na viongozi wa Afrika wengine, pia kuendelea na kujadiliana ya kwamba how shall we deal na economic effects ya hii jangwa, pamoja na vile tutaendelea kusaidiana na kuhakikisha ya kwamba hawa nchi za nje ambazo tunasaidiana nazo ni mipango gani tunaweza kuwa pamoja na wao ya kutusaidia sisi kama nchi za Afrika wakati huu ambapo tunapambana na jangwa, lakini sana sana pia wakati ambapo tutakuwa tunatoka, tutasaidiana kwa njia gani kuhakikisha ya kwamba uchumi wetu kama kontinenti la Afrika utaweza kuendelea vile ulikuwa.
Mheshimiwa Rais, Chris the Base again kutoka Milele FM. Maswali ya mwisho. Nina maswali mawili. Isikuchekeshe Rais. Swali langu la kwanza ni kwamba hivi sasa tunashuhudia mvua nchini na kuna sehemu kama Elgeyo Marakwet ambao kumekuwa na changamoto, mporomoko wa ardhi, na tumemsikiza hata Gavana Lonyangapuo akisema kwamba kuna changamoto katika vita dhidi ya virusi vya korona kwa sababu watu wamekusanyika katika mashule, wale ambao hawana makwao. Labda serikali yetu inafanya nini kuhakikisha kwamba wale wanashinda pia vita dhidi ya korona?
Tunaendelea kusaidiana. Unajua wakati huo mmomonyoko ulifanyika huko West Pokot, tulituma maofisa wetu wa serikali pamoja na jeshi, na bado hata sasa wako huko wakipeleka chakula na mambo mengine, kusaidiana pamoja na governor wa West Pokot na pia governor wa Marakwet, Elgeyo Marakwet, kwa sababu ili affect hizo counties mbili. Jana pia mliona juzi, kwa sababu hii mvua tumeona imeingia tena, imeingia muda mfupi kutoka ile mvua ingine, Na nilisababisha Waziri Matiang'i na waziri wa special programs Wamalwa na waziri wa energy wa Kawi Keter waende na waanze kuambia Wakenya lazima we must be ready, kwa sababu hatujui ni damage nyingine gani tunaweza kuwa naye kwa sababu ya hii mvua ambaye sasa tuko naye. Na tumesema ya kwamba watu waondoke katika maeneo ambaye iko karibu na mito. Tumesema haswa upande ya Masinga, tuko na ile damu yetu kubwa pale ambayo imejaa, hatujui na maji imeanza kuspill over. Tumesema area za Kitui, area za Tana River kwenda chini, watu waondoke karibu na hiyo mito, na tumewaambia hii warning mapema, na tuna hope hata nyinyi waandishi, na tumeinform pia county commissioners wetu wahakikishe wananchi wamepashiwa habari ya kwamba kunaweza kuwa na shida upande huu wa Murang'a pia, ambapo pia kuna kuwa huo mudslides pia. Tumesema watu waende to higher ground, waondoke katika sehemu ambazo zinaweza kuwa na shida. All we are hoping is wananchi watachukua hizi warnings, early warnings, kwa sababu hatutaki kupoteza maisha. So we are out there warning Kenyans, tafadhali, tuko sasa katika wakati ya shida. Tumeona yale ambayo yametokea West Pokot yanaweza kuhappen in a lot of these other places. Watu wajitahadhari, na tunaambia watu tuungane pamoja, let us go to safe areas, ndio tuhakikishe kwamba tumejiokoa kwa shida ambazo zinaweza kutokea kwa sababu ya hii mvua ambayo tuko naye.
Asante sana. Swali la mwisho sasa, kulikuwa na research ambayo ilipigwa na unasema kwamba kuna 11% ambao wako na wasiwasi kuhusiana na virusi vya corona, lakini sio sana. Lakini kuna 14% ambao hao hawana wasiwasi kabisa, in fact hawajali kuhusu masuala ya corona. Labda hao, hiyo 25% ya hao Wakenya ambao wana wasiwasi, ningependa uzungumze nao asubuhi ya leo.
Mimi yangu ni kuambia wenzangu, mtu hajui shida mpaka ikuangukie wewe, right? Na mimi ombi langu kwa wao ni ya kwamba huu ugonjwa upo, na tumeona wengi ambao walikuwa wanatuambia ya kwamba huu ugonjwa ni mchezo wakianguka, kutoka viongozi wa mataifa mpaka viongozi wa dini na wengine ambao walikuwa wanatuambia tuna shida. Wengine tayari sasa tukiongea wameaga kwa sababu ya hii ugonjwa. Jameni, hata kama wewe huamini ya kwamba huu ugonjwa ni kweli, wewe kama huogopi, wewe kaa kando, usiambukize mwenzako ambaye anajua hatari ya hii ugonjwa. Kwa hivyo hata kama wewe mwenyewe huamini, feel mercy and pity kwa wale ambao wanajua hatari ya huu ugonjwa. Uende ujipange kwako, ukae kwako, ufanye wewe ukienda ukitaka kufanya, but I pray usigojee, ikupate au ipate watoto wako au ipate jamii yako au mama, ati ndio iwe ndio hiyo siku utaamini ya kwamba huu ugonjwa ni wa ukweli. Please.
Kwa hivyo ile dhana potofu,
So be your brother's keeper, even if you yourself do not believe, yeah? On behalf of your mother, on behalf of your father, on behalf of your children, on behalf of your friends, yeah? Stay away from them. You can continue with your belief, but for their safety, if you care, yeah? Do that which is necessary to protect them.
natumai ujumbe umefika, hata wale ambao wako na dhana potofu kwamba sisi ni Waafrika tuko sawa, tuko ngangari, hiyo dhana imefika sasa hivi.
Amina.
Shukran.
Mungu awabariki, Mungu awalinde wote na wasikilizaji wote.
Asante Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana wenzangu.
Asante.
Asante sana Rais, tunashukuru sana kwa niaba ya wenzangu pale, lakini pia miezi 9 ijayo unajua watu wamekuwa ndani sana, na hope ile agenda 4 yako maternity utaongeza.
Wajua tuwasema ya kwamba lazima tuhakikishe This time next year
Yes.
tumeongeza pesa ya maternity kwa sababu for sure nilipitia pale Pumwani, nilikuwa naangalia kazi nyingine, nilikuwa naambia ule tulikuwa naye, nafikiri hii hospitali lazima tupanue kwa sababu itakuwa na kazi nyingi.
Shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Shukrani Mheshimiwa Rais.
Mungu awabariki wenzangu.
Asante.